Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, kwa majina naitwa Patricia Henjewele, ni kaimu mkurugenzi, lakini mimi ni daktari wa mifugo kwa profession. Wanafunzi oye, walimu oye, good neighbors oye. Haya, nashukuru kupata nafasi hii, lakini kabla sijamkaribisha mgeni rasmi niseme kitu kidogo. Nimejifunza kitu kutoka kwa huyu Masanja, lakini hapa kwetu Dar es Salaam amesema anaitwa Nasoro, ya kwamba alikuwa anatembea kilomita, amesema kilomita 100, ukizibadilisha katika maili unapata alikuwa anatembea kama kilomita ngapi? Ukizipeleka ni maili 100, eh? Kilomita kama 160 anaenda shuleni, lakini siku za mwisho, mwezi mmoja kabla, ndio mama yake alimpa ruhusa. Hayo mazingira na sisi tuliosoma zamani kidogo yametukuta. Mimi nimesoma shule ya msingi moja inaitwa Mfaranyaki iko Songea, na nilikuwa nakaa sehemu inaitwa Lisaboni, lakini sekondari nimesoma shule inaitwa Songea Girls, na nilikuwa natembea kwa mguu pale, ni kama maili 2 ambayo ni kilomita 3, lakini na baridi ya kusini, na kwamba shule yenu iko mbali kidogo na mji, lakini muwe ndani yenu, ndani ya mioyo yenu muwe na moyo wa kuipenda shule. Jitihada zinazofanywa na mwalimu zinaweza zisikusaidie sana kama wewe huna ule moyo wa kutaka kujua na kujifunza. Na kitu kizuri toka shule ya msingi, mimi binafsi nilikuwa napenda kazi ya kushona, na siku zote kwenye domestic nilikuwa napata A. Ukinipa sindano nikushonee nguo utaona kama imepita cherehani, lakini ni mkono wangu mwenyewe. Kwa hilo nitajisifia. Lakini pamoja na hayo, nilikuwa toka mwanzoni na malengo ya kuwa daktari. Nilikosa kuwa daktari wa watu, lakini nikawa daktari wa mifugo. Wagonjwa wangu huwa hawaongei, lakini wakizidiwa pia tunaweza tukawageuza nyama, umeona eh? Lakini ile nyama safi tu inayoruhusiwa kwenda kwenye kuliwa na binadamu, umeona eh? Kwa hiyo ni jitihada ambayo nilifanya toka nikiwa mdogo. Baada ya maneno haya machache, nimewatia moyo muendelee kujitahidi kusoma katika mazingira yoyote yatakayokuwepo. Naona nyie mna shule nzuri, lakini pia jitihada inatakiwa kutoka katika mioyo yenu. Baada ya kusema maneno haya machache, nimshukuru pia mwenyeji wetu diwani wa kata ya Wazo kwa nafasi hii, na yeye naona anaukubali. Lakini pia niwashukuru wenzetu wa Good Neighbors, lakini na KIA ambao kwa kweli wamejitoa sana kwa ajili ya msaada huu ambao umetuwezesha leo kufika mahali hapa. Tuna changamoto nyingi, lakini najua kadri tutakavyokuwa tunaendelea tutajaribu kuzitafutia ufumbuzi kama alipokwisha kusema afisa elimu.
Na furaha hii ina mchanganyiko. Rafiki yangu Nasoro Maganga Matonya ameeleza historia kwa jinsi walivyoguswa mpaka kuanza kununua eneo na wakakaa mwaka mzima wanatafuta mfadhili wa kujenga shule hii, na imejengwa kwa kiwango cha kisasa kabisa. Tumetembelea maabara nzuri kweli kweli, majengo yamependeza kweli kweli, na isitoshe wameongeza kitu kingine kinachoitwa Kipato House. Yaani kwa maana mle sio tu watu watajifunza, lakini ina uwezo na yenyewe wa kufanya uzalishaji na kipato ikaingia. Ndio maana ya Kipato House. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana. Lakini pamoja na furaha tulionayo, lengo hasa ni nini? Lengo ni nyinyi mpate elimu, ni nyinyi mje muendeleze taifa hili, ni nyinyi mkasaidie familia zenu, Ni nyinyi mkatengeneze kizazi kinachokuja kukiandaa vizuri, si ndio jamani? Kwa kila siku mnapokuja hapa na kazi kubwa wanaoifanya walimu ambayo ni kazi ngumu, ni lazima nyinyi wenyewe muwe na juhudi binafsi. Sawa eh? Sawa eh? Mbona juhudi binafsi hamtaki jamani? Lazima muwe na mjitume. Mwalimu anawafundisha, lakini lazima na nyinyi mjitume. Tunataka shule hii itoe wanafunzi wanaofaulu vizuri. Hatutaki vilaza. Msome, mfaulu vizuri, ili na sisi mnatupa moyo zaidi wa kuendelea kupambana kuongeza madarasa, kupambana kupata maeneo zaidi, kupambana kujenga shule nyingi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, tunakabidhiwa shule hii na kuna maneno mazuri sana yamesemwa hapa na afisa elimu. Tunachotaka sisi ni kwenda kwenye Tanzania yenye viwanda. Ndiyo msimamo na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5. Lakini ile Tanzania yenye viwanda inahitaji watu wenye utaalamu, skilled labor, na sio wasomi tu wa kusimamia. Tunataka skilled labor. Lakini tuna vijana wengi wako mtaani, tuna vijana wengi ambao wana ujuzi fulani lakini hawana vyeti. Bado rafiki zetu hawa tuko kwenye maongezi ya mwisho, watatukabidhi chuo. Nataka niwaonyeshe tu jinsi gani hawa walivyo ni marafiki wa kweli. Kile chuo kitatusaidia sisi kuwapa vijana wengi sana utaalamu na kuwapa vyeti ili watambulike huko wanakokwenda kwenye Tanzania yenye viwanda. Lakini sio hapo tu, tunatoa fedha za makusanyo yetu sisi kuwasaidia wanawake na vijana, lakini fedha zile inafika mahala zinapotea kwa sababu watu wanashindwa kuendesha biashara ambayo ikafika mahala akaweza kurudisha hela. Kwa hiyo tuna wajibu wetu sisi pia kuwaongezea ujuzi wanawake na vijana. Kwa hiyo ndugu zangu, good neighbors, leo hii ni siku ya kusherekea, ni siku ya kufurahi sana kwa ukarimu wenu, lakini sisi tuwaahidi tutaitunza shule hii, na mimi naamini shule hii itatoa vijana wasomi kwa vizazi na vizazi vinavyokuja. Ndugu zangu walimu, tunajua mna changamoto nyingi, lakini swala hili linafanyiwa kazi kwa ukaribu sana. Nyinyi ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa hili. Tunaomba msikate tamaa. Yako mambo mazuri tunawaandalia. Tuna mipango mpaka ya kuanza kutengeneza eneo moja kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wote wa halmashauri yetu. Kwa hiyo yapo mambo mazuri ambayo tunawafikiria kila siku. Msikate tamaa, naamini mambo yanaenda yanaboresheka. Tusaidieni kuwalea watoto hawa, kuwapa elimu ili tuje tupate taifa lenye wasomi zaidi. Niwashukuru sana mkurugenzi na mkuu wa idara, mmehangaikia jambo hili muda mrefu, na tumesikia kwa mkuu wa idara na kwa mheshimiwa diwani kwamba ingependeza zaidi kama tungeweza kuwa na high school hapa, kukawa na mabweni, Ili kupunguza ile adha ya watu watoto wetu sana. Ili tumelichukua, tutawaomba Good Neighbors na sisi tutatenga kwenye budget huko. Inaweza isiwe mwaka huu, lakini mwaka unaofuata hakika tutatafuta namna ya kuanza kitu kizuri hapa. Kwa hilo tunawaahidi, kata yetu hii ya Wazo ina zaidi ya wakazi 100,000. Hii ni kama jimbo huko mkoani. Watu ni wengi, upungufu wa madarasa ni mkubwa mno, kuanzia primary mpaka secondary. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Shule zinazohitajika ni nyingi, ili angalau kuweza kuwapatia nafasi wanafunzi wakae vizuri madarasani. Lakini tunakwenda nayo, tunapambana na naamini tutafika. Niwashukuru sana. Kama nilivyosema, leo sio siku ya maneno mengi, leo ni siku ya kusherekea, ya kukabidhiwa, ya kufurahi. Niwashukuru tena. Thank you very, very much. Send our best regards to Kia Motors headquarters and tell them that we have our good friend, good neighbors. They've made this possible. So thank you very much. Na kwa hayo machache nadhani mimi niishie hapo, lakini niseme tunaomba jamani, muitunze shule hii. Imepatikana kwa shida na kwa roho nzuri ya watu. Kwa hiyo tunaomba tunapotumia shule hii tukumbuke kwamba bado tuna uhaba mkubwa. Kwa hiyo tunaomba tutunze, wale wanaotumia maabara wazitumie vizuri, wanaotumia yale magari myatumie vizuri, ili tuweze kuwaachia wenzetu wanaokuja, tuwaachie shule ikiwa na hali nzuri. Mungu awabariki sana. Watoto wazuri, mzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, ndio anayefungua milango yote. Sawa eh? Mungu awabariki sana, asanteni sana.